Kama mnyama watu wengi wamemtabiria kwamba kama kundi labda lilivyokaa, kwa maana experience anaweza akawa wa kwanza, yeye akawa wa pili. Wewe unaonaje tathmini yako?
Mimi tathmini yangu itatofautiana kidogo na watu. Kwanza, hakuna kundi jepesi kwenye Champions League. Otherwise kama wewe una underestimate watu. Ukiangalia Stade Malien jinsi walivyofuzu, ilikuwa timu ambayo wengi hawakuitarajia, lakini imeweza kufanya vizuri. Na Mali ni sehemu ya timu ya nchi yenye vipaji vingi sana. Wanakosa kuwa na timu zenye fedha nyingi sana. Kwa hiyo maana yake utakutana na watu ambao asilimia kubwa wana uwezo, na ukiangalia timu yao asilimia kubwa ina vijana wengi, a fresh team. Lakini timu za Angola wote tunazijua. Petro ni moja ya timu matajiri wa Angola, matajiri wa mafuta. Ni moja ya timu bora za Angola na ukanda wa COSAFA. Kwa timu ambazo South Africa wamewahi kukutana na wale wanalijua hilo, si ndio? Kwa hiyo mimi ninaamini kabisa kuna ushindani mkubwa sana. Esperance unapowazungumzia, yes, na watu wanawapa nafasi ya kwanza, lakini mimi kwangu ungeniambia ni washauri Simba, ningewaambia wa aim nafasi ya kwanza. Yaani wao wa aim kufuzu kwenye group kama timu namba 1 juu ya Esperance, kwa sababu Simba inakutana na timu ambayo wapo top 5 ya Afrika, si ndio? Timu ambayo imewekwa bingwa mara 4 Afrika. Lakini Simba ili wawe wakubwa sasa lazima kuwashinda hao Esperance, na imekuwa ni muda mrefu sana Simba hawajawahi kukutana na timu za Tunisia. Kwa hiyo hiki ni kipindi cha Simba kujipima, lakini kuidharau Stade Malien au kuidharau Petro nafikiri itakuwa ni jambo baya sana. Na niwakumbushe, ukiachana na hivi karibuni Simba walikwenda wakatoa sare na Bravo, lakini Simba bado hawana rekodi nzuri sana Angola. Mara ya mwisho kama unakumbuka, ingawa imekuwa muda kidogo, na timu inaitwa Liboni, Simba walikwenda wakapoteza kule kwa mabao 5. Ilikuwa moja ya timu tajiri kiasi muonekano wa hii Petro. Kwa hiyo Petro ukiangalia timu ambayo inachukua wachezaji Ureno, wachezaji Brazil, wanakuwa wana maandalizi mazuri, wanaenda kufanya maandalizi Ureno, wanaenda kufanya maandalizi Brazil. Kwa hiyo hakuna kitu chepesi, na Simba wasifuzu kwa hisia, kwa maana timu hii ndogo, timu hii kubwa. Wanachotakiwa ni kushinda uwanjani. Kwa hiyo waende kila hatua, mechi ya kwanza waanze kuhesabu zile mechi, tumeshinda, inatakiwa ya pili tushinde. Ikiwezekana na Esperance waseme sisi tunataka kushinda, sio kwenda kutoa sare au nini. Kwa hiyo mimi naamini bado kuna ugumu.
Unamwona akiendeleza rekodi yake akafanya vizuri, kwa sababu Simba huku mara nyingi kwenye michuano hii robo fainali imekuwa mazoea kwake.
Kama watajiandaa, wakijiandaa wakiamini robo finali watafika kwa hisia na rekodi yao, kwa sababu waliwahi kufika, hilo itakuwa ni tatizo. Lakini kama wakijiandaa vizuri na wakatengeneza mazingira kuhakikisha wanafanya vizuri, inawezekana kabisa. Na kwa level yao, uzoefu wao, mimi naamini pia watakuwa na nafasi, lakini kwa vitendo. Msisitizo wangu ni kwamba iwe kwa vitendo, isiwe kwa hisia na rekodi.
Lakini Jembe, tuliangalia hapo mechi za qualify kuingia group stage. Ulizungumza kwenye nafasi ya form performance, timu zetu hazikuwa na performance bora. Hiko ni moja sababu ambayo watu wengi imekuwa na wasiwasi kuona timu zetu zinaweza zikafuzu, wakirifaa tathmini yako kwenye hatua ya knockout kuingia kwenye group stage.
Kama unakumbuka, mimi nilikwambia tena Yanga wana nafasi, na ambao watu wengi walikuwa wakiamini Yanga haina nafasi. Nikakwambia kwamba naona Yanga wana nafasi kwa sababu ya experience yao na timu wanaokutana nayo. Ingawa timu waliokuwa wanakutana nao ilikuwa ni bora sana. Na nafikiri ukiweka timu nne za kwetu, kwa maana ya kwetu za kwetu mbili, Simba na Yanga, alafu uchukue Nsingizini na wale Strikers. Strikers walikuwa na kiwango bora zaidi kuliko timu zote hizi tatu. Lakini Yanga wamefanikiwa kufuzu. Mimi ndio naona ni jambo zuri sana kwa sababu Yanga wamefuzu kutoka kwenye pressure. Simba wamefuzu kutoka kwenye pressure kwa sababu unaona Simba hata mashabiki wao mechi ya pili pia hawakufurahia. Kwa hiyo ni jambo zuri au nafasi nzuri kwao sasa kuanza kujirekebisha ili wakianza hatua au safari ya makundi isilingane na safari ya ilivyokuwa kufuzu kuja kwenye hatua ya makundi. Kama wangefeli ingekuwa ni jambo baya zaidi. Lakini pia kama wangefeli wakiwa na kiwango kizuri zaidi, saa zingine wangeweza kukutana na surprise kwenye makundi. Lakini sasa hivi Yanga na Simba wana nafasi ya kujirekebisha kutokana na mwendo wao ambao haukuwa mzuri kwenye hatua ya awali na hiyo ya kwanza. Kwa hiyo ni jambo zuri kwa Yanga na Simba kwamba nafasi au safari haikuwa nzuri. Sasa wana muda wa kuirekebisha. Na wanairekebisha vipi? Nimesema Isaya, wanakuja kucheza ligi hapa nyumbani. Kwa hiyo timu yao wana nafasi ya kuipima katika hatua hiyo na kuangalia nini watafanya. Kwa sababu mimi nilizungumzia siku zile watu wakawa wanalalamika. Wachezaji wengi wa Yanga na baadhi wa Simba ambao wamesajiliwa wa kigeni au wapi hawaja click kwenye timu zao. Wameshindwa kufanya vizuri. Sasa niliona mlimtoa yule Folz, si ndio? Lakini mimi bado naona wachezaji hawakuwa katika kiwango bora sana, kwa sababu hata baada ya kuondoka yeye mechi iliyofuatia ile pia bado kiwango hakikuwa bora sana pia.
Kwa kocha aliyopo sasa ndio ana kazi hiyo, lakini wachezaji ndio wanapaswa kuwa wa kwanza kubanwa ili waweze kuonyesha kiwango bora zaidi.
Ndio ndugu zako nao Azam.
Nani no, TP Mazembe walikuja kuwa timu tishio Afrika na ikawa gumzo Afrika na kufanikiwa kuchukua ubingwa mara kadhaa wa Afrika. Kwa nini unajua? Kwa sababu walikuwa wanafanya vizuri against Waarabu.
Unafunga Waarabu.
Kwa sababu Waarabu ndio wametawala mpira huu. Ili ufanye vizuri sasa hivi lazima uwe bora zaidi ya Waarabu. Kwa hiyo kitendo cha Yanga kupangwa na Waarabu, kama watakuwa bora zaidi na Yanga wakajipanga, ndio itakuwa sehemu ya mapinduzi ya mpira wa Tanzania dhidi ya mpira wa kaskazini. Kwa maana ya kwamba utafanya vizuri against wao, nani tena utakuwa unamuogopa? Utakuwa hauna kumuogopa. TP Mazembe tena huwa hawaogopi tena Waarabu, kwa sababu sikumbuki ni timu gani kama sio Belouizdad au ipi, lakini moja ya Algeria imewahi kufungwa 8 pale Lubumbashi. Kwa hiyo inawezekana kabisa kufanya vizuri dhidi ya Waarabu.
Kwa hiyo sasa hivi tuandae tamam tamam nyingi.
Asanteni sana, asanteni. Tamam, wasema kulu tamam, mzeni na kadhalika. Asante sana.
Neno lako kwa viongozi wa hizi timu
Kwa hiyo wanafikiri Singida nani wamuogope kwenye grupu lao?
Singida, Stellenbosch.
Singida na CR Belouizdad.
CR Belouizdad ni timu nzuri, hawapaswi kuidharau. Na wasiende na ile rekodi kwamba ilifungwa na Yanga. Lakini nataka nikuhakikishie Singida wana timu bora kabisa ambao hata Belouizdad wanapaswa kuwaogopa. Timu mimi naiona ambayo iko organized sana Stellenbosch. Ni timu ambayo kweli hata ukikutana utaona kabisa hawa ni wachezaji wanafundishwa, wanafuata kanuni, ni wana nidhamu na wana nia ya kufanya vizuri sana. Moja ya timu ambayo hata mimi naamini wakikutana nao watakuwa na maandalizi bora kabisa ni Stellenbosch. Lakini hawawezi wakawadharau Belouizdad. Na hapo ndo kwenye zile hisia zenu za kuamini tu kaskazini tu ndio kuna timu, lakini timu ziko South Africa, timu ziko Afrika ya Kati. Na niwakumbushe hili jambo nataka niwaambie. Mlikuwa mnazungumzia kuhusiana na Yanga na Waarabu.